Kila mwanamume wa jamii ya Kiturkana hubeba kigoda hiki kokote anakokwenda. Kigoda hiki kiitwacho Ekicholong ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanamume wa Kiturkana. Kila mwanamume anatakiwa kuwa na chake na haruhusiwi kutumia cha mwenzake kulingana na mila za Waturkana. Kigoda hiki kinatengezwa na mbao ya mti wa miba aina ya acacia, na sio wengi walio na ujuzi huo, bali kuna wataalam.
Hii kiti ni ya watu kutumia wakati ya kukaa chini. Wakati ya kukaa chini ama wakati ya kufanya sherehe ama wakati ya kufanya kitu kama harusi. Kuna wale specialists wa kutengeneza hizi mabiti ya kukalia hii.
Kigoda hiki kinaweza kuwa cha urefu wowote kulingana na anavyopendelea mtumiaji. Eneo la juu lina sehemu kubwa kumwezesha mtumiaji kukiketia bila kuanguka. Kigoda hiki pia ni mto maalum wakati mwanamume anapohitaji kupumzika.
Mturkana huwa amejipanga wakati anaenda kwa kutembelea rafiki yake ama kwa jirani yake, hakuna kuomba kiti, anaenda na kiti chake, anakalia, anazungumza na mwenye boma na anakuja na yake, wanakaa wanazungumza. Basi hakuna gharama kwa kusema saidie kiti mgeni akalie, naenda na kiti kila mahali. Kama huna kiti na mawe labda hakuna hapo karibu, labda unatoa viatu ndio unakalia. Hata sasa wewe wanaume wengine wanakaa kwa kiketi, wewe unakaa chini, unaonekana kafupi, unadharaulika.
Kimila ni marufuku kwa mwanamke kukalia kigoda cha Ekicholong. Nafasi ya mwanamke ni kunyosha pili kila anapokaa waliko wanaume kulingana na utamaduni wa Waturkana. Hata watoto hawaruhusiwi kukigusa wala kukikalia kigoda cha Ekicholong, na kikivunjika matambiko yake lazima yafanywe.
Kuna mtu maalum anaitwa yakadeli. Yakadeli ni mtu maalum ambao wanatumia hiyo mti wanachonga nazo kwa sababu haiwezi funjika. Na ikiwa hiyo kiti ikifunjika wakati mtu amekalia nayo, lazima atafanyiwa utamaduni fulani kwa sababu inaashiria mauti ya hiyo mtu. Mfano mimi najua kuchonga, nitaweza chonga lakini nitapitisha kwa baba yangu, ndio baba yangu anikabidhi.
Ili kigoda hiki kidumu, mtumiaji anapaswa kukipaka mafuta ya mgando ya mnyama kama ng'ombe na pia maji ya tumbaku.